69 Sports na wakati huu kwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea leo yote kimichezo ambao kwa hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Muko vizuri?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Mungu ni kabisa kabisa.
Mambo yanakwenda?
Yeah.
Hatimaye bodi ya ligi imetoa taarifa pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba kwamba dabi ya Kariakoo inaenda kuchezewa pale Mbweni katika uwanja wa nyumbani wa Mnyama.
Yeah. Kabisa.
Unaenda kuwa ni mchezo namna gani? Maana maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli mtaani kabla ya Mnyama hajatangaza uwanja. Wewe taarifa kwamba Mnyama dabi yake inaenda kupigiwa pale Mbweni umeipokeaje?
Mimi kwa upande wangu nimefurahi kwa sababu kwanza hii dabi siku zote sio mchezo rahisi. Na ndio maana ilizua taharuki, mara mechi inapelekwa Arusha, mara Dodoma, mara wapi. Lakini all in all, bodi ya ligi imeamua tukutane pale Meja Isamuyo. Pale hakuna dumu, hakuna ndoo. Tunakutana pale pale kwa wanajeshi.
Kuna watu mashabiki wa Yanga wanasema pale pale wanaenda kukupasua nyumbani kwako.
Sawa, wakaribu. Kwani Zanzibar walivyonipeleka kule Guantanamo, waliita Guantanamo, Walinifunga?
Bwana
Mimi niliwafunga na goli ikakataliwa. Tunakutana uwanja nyumbani. Uwanja ambao unaujua mwanzo mpaka mwisho, naujua pembeni, najua wewe.
Kitu gani kinakupa jeuri Mu?
Si uwanja nao kama vile walinipeleka kwao kule, wakasema nikifika kule Zanzibar watanifunga, au hujasikia tambo zao?
Tamu.
Tambo zilikuwa kubwa na mimi natamba na uwanja wangu, natamba na sehemu ambayo napafahamu mpaka sehemu ya kubadilisha nguo. Kwa nini nisitambe? Ndio maana nimekwambiaje pale hakuna mtu ataleta dumu wala ndoo. Umenielewa kodi hiyo nimekupa?
Kwa maana kamati za ufundi zitakuwa hazina nafasi.
Pale tunataka tucheze mpira. Mpira ambao unaonekana kwa sababu ule uwanja unalindwa na watu wenyewe, watu wa kazi, watu wa nchi. Pale hakuna dumu, hakuna scout. Tunataka tuone mpira, tuone Mpanzu anachezaje, tuone Aula anachezaje, tuone Libasegoe pale.
Kwa maana mnaenda kupimana vikosi sasa.
Yes, of course. Uko vizuri mwana. Uko vizuri sana. Pale tunaenda kupimana uwezo pale. Pale sasa mtu akifungwa tusilaumiane. Pale mtu akifungwa tusilaumiane mwana.
Dakika 90 pa
Dakika 60 pa na matokeo ataamulika pale.
Mnyama.
Mnyama pale anavyoondoka na furaha na amani. Sio alinikatalia goli langu la Salehe Mwalimu. Kuna watu wakasimamishwa kazi, kuna watu wakapigwa faini pale. Sasa pale Meja Isamuyo, uwanja ambao unaujua ufuti zake, najua upana, najua urefu.
Young Africans wanatamba hivi sasa, wanasema katika mchezo uliopita walimkosa Pacome Zouzoua, lakini hivi sasa wachezaji wao wengi wa kikosi cha kwanza wamerejea na dabi wanaitaka kweli kweli.
Ila wewe mwana ndio maana nikakwambiaje, Sitaki visingizio.
Mu unaogopa?
Nisikize vizuri. Kwanza wamalizane na mzee wa Jambia, wala wasinayo ile inaweza kusema oh, sababu tulikuwa na stress. Hatutaki kisingizio. Walete wachezaji wao full mkoko na sisi tunaita full mkoko. Tunataka pale kuiona dabi asilia. Ndio maana tukaipeleka Meja Isamuyo. Watanzania wote wanaweza wakafika pale. Hatutaki stress. Sijui mimi natoka Arusha siwezi kufika. Njoo Dar es Salaam, nenda zako Mbweni, njoo angalie mpira mzuri. Walete kikosi chao chote. Mwana, nisikilize mimi
Unamwona Young Africans akipasuka ngapi Mu?
Tarehe ngapi itakuwa?
Tarehe 3 Mei.
Basi goli zinakuwa ngapi? 3-3. Sisi kwenye ligi tuliacha huko, tumeacha huko 3-3. Tutaendelea na muendelezo ule ule.
Wanasema maneno yanawaponza.
Siku zote maneno ndio anofasi tunaishi. Sio, unanielewa bwana? Kwa hiyo tarehe 3 utaona maneno yanayoishi. Mwana, nisikize vizuri, dabi ni ngumu. Siku zote mchezo wa dabi ni ngumu.
Ndio.
Lakini kwa mchezo ambao nilimuonesha Yanga, namtaja la Yanga kule kwao kule waliposema Guantanamo Bay, sawa, mimi namleta hapo kwa wanajeshi, ataruka kichula chula, asitake asitake, hata nachia pointi 3.
Mnyama jana alistruggle kupata matokeo kule Zanzibar.
Hapana, unatukosea. Haja struggle. Mwalimu aliweka kikosi cha kwanza ambacho wale walikuwa wanapata nafasi mara chache chache, nadhani umeona. Kipindi cha pili mwalimu akaona hawa wanataka kunichezea, akaingiza watu kazi. Nadhani umeona Saleh Mwalimu kaingia na kapiga fantastic goal.
Suleiman Mwalimu
Fantastic goal. Tumemaliza, tunasubiri hapo, tunakutana Mwembe sio Mwembe nani?
na Mlandege.
Na Mlandege. Mlandege ni timu nzuri. Sawa, kwa sababu last time ulitufanyaga vibaya, lakini tunataka tukajiulize Jumapili aliwezaje? Nisikilize kwa makini, aliwezaje?
Mu kombe la Muungano, timu tatu za Tanzania bara zimeingia katika hatua ya nusu fainali. Young Africans analihitaji kombe, lakini pia Azam analihitaji kombe, Mnyama Simba analitaka kombe, lakini pia Mlandege wa kule kule visiwani Zanzibar analitaka kombe. Kwa mujibu wa mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania Hans Rafael, anasema kuna timu moja wapo itajivunja.
Sisi asitegemee kama tutajivunja. Twende tu straight on point. Sisi hatujivunji, hatuachi kombe. Kabati letu limemiss kombe, limemiss kombe. Sasa hivi hata kienda cha ndimu kuna kombe ambayo itashiriki haya hizi timu kubwa. Tumo na hatuachi. Inakupa neno ambalo liko flat screen. Tumo na hatuliachi lile kombe. Asitegemee atajivunja. Sisi Yanga aje muda wowote anaotaka yeye. Hiyo kama tutakutana naye Muungano.
Yanga ya depo.
Sikiza vizuri. Akitaka tukutane Muungano, dabi namba 1 tutakutana naye na tutafanya makubwa zaidi. Tarehe 3 tunakutana naye, na akitaka hiyo tarehe ngapi? Hiyo ya CRDB, akitaka leo tutakutana naye.
Ndio
Aje muda wowote anaotaka yeye.
mnyama ameamua kuzipunzisha silaha zake.
Of course. Uzuri mwana unanifurahisha, kuna kitu unakuwa nacho. Na ndio maana hata jana nadhani umeona watu wa kazi waliingia vipindi vya mwishoni kabisa, ukaona mpira ukabadilika, mpira kachumbali, mpira boli pasi, mpira makofi. Nadhani uliona watoto wale tukwenda kuwafundisha mpira. Wale si mafunzo, tukaenda kuwapa kidogo, bwana, next time ukicheza na Simba fanya hivi, fanya hivi, ukiachua nafasi tumia. Sababu wale kijana tuliwaachia nafasi kipindi cha kwanza. Nadhani umeona kipindi cha kwanza kwa kweli waling'ara vijana, na kila mtu alisema kwamba Simba tunafungwa. Maneno yalikuwa mengi. Kocha aheshimiwe, kocha aheshimiwe.
Kocha aheshimiwe.
Kocha aheshimiwe.
Baraka Mwangosi wanamuita Haaland mtupu.
Yule ni Haaland wa mbele. Yule Haaland ambaye anakosa tu mechi. Lakini kwenye dabi unaweza akashangaa tukampa mechi. Tuko nje ya muda sisi, tunataka ubingwa.
Haaland?
Yule niachie Mwangosi wangu. Unajua Mwangosi watu wanamkaa kooni, lakini yule ana kitu. Ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu.
Wanasema Simba haitaki kuwapa wachezaji muda. Simba inataka matokeo sasa.
Sasa hivi huko tushatoka. Na ndio maana unaona leo hii.
This is now BRN.
Nisikize vizuri. Nisikilize vizuri, sawa? Sasa hivi tushavuka huko kwenye swala miemko. Sio unaelewa? Sisi tunataka mpira uchezeke kwa sababu leo Mwangosi akicheza mpira mzuri anapata nafasi.
Ndio.
Simba sasa hivi tumeleta mtu na mtu. Maana wewe ukizingua, ukileta namna gani vipi, kuna mtu ambaye ana perform. Maana wewe kesho akishukutwa unahitaji kuperform, atakuwa umpite yule mtu. Hiyo ndo Simba. Tushavuka ile kwenye masuala ya miemko.
Ndio.
Sio unanisikia mwana?
Nakuelewa.
Nashukuru.
Mohamed Bajaber amerejea ndani ya kikosi cha Simba kwa siku ya kwanza.
Yeah.
Tuliweza kumuona siku ya jana akicheza baada ya muda mrefu kuwa anauguza majeraha yake. Mume muonaje Bajaber?
Mimi sijawahi kumpinga. Yule naweza nikamuita last born. Sijawahi kumpinga. Amecheza mpira fantastic, fantastic, fantastic. Sijawahi kumpinga. Mpira wake ni mzuri, nadhani umeona alikuwa anaingia anatoka, ana dribble, ana Bajaber jamani jamani. Hey. Haya, tuendelee kuona mengi.
Ndugu yako mzee wa Jambia anasema mwenye haki anakaa kwa amani.
Familia, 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 familia. Yule mtu ana balaa yule. Yule anataka tumwekee ulinzi, ana kitu yule.
Mzee wa Jambia.
Yule ana kitu yule mzee wa Jambia. Kwa sababu mwanaume gani ambaye anatamba kiasi kile? Bilioni 10 kama hajaiona vile. Mimi nimesoma nikatikisika nikahivi hivi. Mzee wa Jambia. Hii hela hata kiuza figo yake haipati. Yaani kwa sababu nilimwona mwanangu Alex, mchambuzi Alex alichanganikiwa. Akaenda akasema bwana mimi si sijaisema hivi, lakini yule mzee wa Jambia, yule kweli yule kisiki cha mpingo. Yule yule mwanaume ana kitu, tumwangalie vizuri, kuna kitu ambacho anaweza akaja akatuonesha. Tupo naye tutaendelea kuona sababu tujue mwisho wa hili movie linaishiaje. Mwana tunataka tujue mwisho wa hili movie linaishiaje.
Uko sambamba na mzee wa Jambia?
Of course familia ana kitu anataka kutuonesha. So unajua kwenye mpira siku zote adui muombe njaa. Sawa? Na ndio maana hata nakurudisha nyuma kidogo.
Kwa unamwombea mzee wa Jambia njaa ama
Nisikize vizuri, nisikilize kwanza. Nakurudisha nyuma kidogo. Sisi tulivyokuwa tuna mtafaruku ndani ya Simba Sport Club. Nadhani ulikuwa unaona kuna mtu akawa anajiita jasusi, akawa anatuchanganya taarifa zake. Unadhani unakumbuka eh? Kwa nini mimi leo hii kule kwake kunaungua mimi nikaa hivi? Na mimi nachochea tu. Nachochea mpaka nijue mwisho wake inakuwaje.
Unachochea moto.
Nataka nijue mpaka mwisho wake. Mzee Jambia anaondoka na roho ya nani pale?
Mara na kitu mzee wa Jambia.
Unahisi katika hii bato ambayo inaendelea kwa hivi sasa nani anaweza kuondoka kidedea?
Mpaka sasa hivi Jambia nampa 10 over 10. Kwa sababu wewe ndani unaona mwanaume atetereki. Hivi imagine kuna ile AI ambayo ilikuwa inasambaa. Sawa? Watu wengi waliingia mkenge wakaposti, wakina Kevo, wakina wakaposti kwamba ameomba msamaha. Sawa? Lakini mwanaume akaja akasimama na ile nini inaitwaje ile jezi yake ya Arsenal.
Dakika za jioni.
Huyo sio mimi, eh? Mimi sijaomba, nikaona Mtume Muhammad mzee wa Jambia. Huyo mwanaume ana kitu gani? Kwa hiyo nahitaji kuona hii movie mwisho wake ikoje.
Mshauri basi mzee wa Jambia katika wakati huu ambao
Yani mimi vita yake naipenda. Yule kama Mwirani haongei. Yaani anaposti picha moja basi, afu watu yani kama Mwirani. Mimi nachotaka nijue mwisho wao. Kwa sababu wale kule Marekani huyu Mwirani. Sawa. Unadhani unaona Wamarekani wanavyoongea? Wanaongea, wanakwambia bilioni 10 hivi na hivi na hivi. Lakini sasa Mwirani haongei. Asubuhi akwambia tukutane wapi?
Mahakamani.
Tukutane wapi?
Mahakamani.
Sisi tupo nyuma ya mzee wa jamii. Tupo naye mpaka dakika mwisho. Tujue.
Shukrani sana Mo.
Nashukuru, nashukuru.